Moja katika marappers wakali kabisa kutoka pale nchini Marekani ambao anajulikana kama Young Thug. Sasa hivi bwana, rapa huyu Young Thug yupo huru kuingia katika mji wa Atlanta kwa muda wowote ule. Rapa Young Thug amepewa ruhusa ya kusafiri kupitia ndege katika uwanja wa ndege wa Hartsfield Jackson pale Atlanta kwa muda wowote ule, lakini pia ameendelea kuambiwa ya kwamba atafuata masharti ya kifungo ambayo inajulikana kama probation ambayo alipewa kipindi kile anaachiwa mahakamani. Tukumbuke ya kwamba Young Thug alikabiliwa na mashtaka kadhaa pale Mei mwaka 2022, kati ya watu 28 ambao walihukumiwa katika makosa ya utekaji, katika makosa ya utapeli wa kihalifu pamoja na kesi nyingi ambazo ziliambatana na michongo kama hiyo hapo. Tuliona kesi za kufyatua risasi ovyo ovyo, lakini pia utekaji wa magari pamoja na mauaji. Lakini pia inasemekana ya kwamba genge ambalo lilikuwa linahusika katika kutoa ngoma kadhaa ambayo inajulikana kama lebo ya YSL wakiwa wanajihusisha katika michongo kama hiyo hapo. Moja katika vitu ambavyo vilimpoteza Young Thug kwa kipindi kirefu sana, pale 2022 alihukumiwa kukaa gerezani na vitu vingine kama hizo hapo. Bado kuna mambo kadhaa ambayo alizuiliwa kufanya. So kwa sasa bwana Young Thug ameruhusiwa kuingia katika mji wa Atlanta, moja katika masharti ambayo alikatazwa kipindi cha nyuma wakati anaachiwa. So haya hapa ni miongoni mwa masharti ambayo alipewa kipindi kile Young Thug anaachiwa kutoka pale nchini Marekani. Young Thug aliambiwa ya kwamba hakuna kutoka nje ya Atlanta kwa miaka 10 isipokuwa kwa shughuli maalum kama vile harusi, mahafali, misiba pamoja na kuumwa. So hiyo hapo ni michongo ambayo inaweza ikamsababisha Young Thug kutoka pale alipo, kutoka sehemu yoyote ile na kuelekea katika mji wa Atlanta. Moja katika vitu ambavyo alizuiliwa ili kupunguza baadhi ya machafuko ambayo ilihisiwa ya kwamba Young Thug alikuwa anajihusisha katika michongo hiyo hapo kabla ya kupewa hukumu ya kifungo cha miaka 15. Lakini pia aliamriwa kufanya matamasha 4 kwa mwaka ya kupinga ukatili, kudhibiti vurugu pamoja na uhalifu wa silaha ambao ni gun violence. So ukiachana na mchizi kukatazwa kuingia katika mji wa Atlanta kwa miaka 10 ya kwanza, alikuja kuambiwa ya kwamba moja katika masharti ambayo anatakiwa kuyafuata baada ya kupewa kifungo huru baada ya kutumikia miaka 15 pale gerezani, aliambiwa ya kwamba atafanya matamasha 4 kwa mwaka mmoja, yani ndani ya mwaka mmoja atafanya matamasha 4 ambayo matamasha hayo yatakuwa na dhumuni la kukataza ama kupinga ukatili, kudhibiti vurugu za silaha, moja katika vitu ambavyo alikuwa anahusika navyo kabla. Lakini pia ni moja katika vitu ambavyo serikali inajua kabisa ya kwamba hivi hapa ni vitu ambavyo Young Thug anahusika kwa asilimia zote. So aliamriwa kufanya matamasha hayo ili kudhibiti ukatili, kudhibiti vurugu pamoja na uhalifu wa silaha. Lakini pia rapper Young Thug aliambiwa ya kwamba hakuna kufanya mawasiliano na members wake wote wa gang lolote lile la kihalifu isipokuwa kaka yake ambaye anajulikana kama QUANTAVIOUS pamoja na rapa Gunna. Miongoni mwa marappers ambao walikuja kuachana baada ya kutoka gerezani pale, na kuna vitu vingi ambavyo vilitokea kutokana na issue ambazo zilitokea kabla yeye hajapewa hukumu ya kukaa gerezani kwa miaka 15. Kwa hiyo tulishuhudia michongo kadhaa ambayo ilitokea kati ya rapa Gunna pamoja na Young Thug, na hii hapa ni baada ya mchizi kuachiwa baada ya kifungo cha miaka 15. So miongoni mwa masharti ambayo pia alipewa rapa Young Thug baada ya kutoka gerezani pale, aliambiwa ya kwamba atasafiri kwa kazi au kutengeneza muziki tu, hakuna mchango mwingine ambao utamfanya ujamaa asafiri. Yaani moja katika masharti ambayo alikuja kupewa Young Thug, na hii hapa ni kwa ajili ya kuzuia vurugu ambazo alihusika nazo kabla ya kufungwa pale. Inasemekana ya kwamba ni moja katika marappers ambao wanajihusisha katika shughuli nyingi sana za uhalifu. Aliambiwa ya kwamba atasafiri kwa ajili ya kazi tu au kutengeneza muziki na hakuna kitu kingine ambacho itakuwa kama sababu ya yeye kusafiri. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake Young Thug baada ya kifungo chake hiki hapa, na unaonaje uhuru wake ambao atakuwa amepewa? Je, inawezekana ni kweli Young Thug anahusika kwenye makundi ya kihalifu kama hivyo hapo, lakini pia inawezekana kwamba mchizi hakuwa na mchango wowote, labda anataka kwenda kuenjoy tu katika mji wa Atlanta. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.